Chapter number 15 verses number 16. Na ukae chini, Mama Shiro. Kaa chini. Nilisema kiongozi, siondoke mbele ya mkubwa wako. Kaa chini. Tulia sasa. Niko na 1 hour. Nikuachilie uende nyumbani. Lakini kuna kitu sitaki usahau miaka yako yote. Uwe hii iwe siku kumbukumbu. 2nd February tarehe 4 isiwahi sahaulika kwa maisha yako 2024. Kuna kitu nitakupatia kwa maisha yako. Watu wataulizana ni yeye ama si yeye. Nitanena kwa anga na hizo vitu nitaiachilia. Sasa mikono yako maana iko na gamu, hauwezi ukapiga makofi. Hizo vitu naiachilia kwenu. Aya, tusome sote. Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamefika mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefunga vifungoni mwao mishipi ya dhahabu. Mavazi ya kung'aa ni mavazi ya white, na wamefunga mishipi yao kara ya dhahabu na kuwekea msingi. Wale malaika saba wakawa wamejifunika mavazi ya kung'aa. Twende kwa Kisungu ndio usiulize kwa nini nguo za white. Ishara ya malaika Gabriel anavaa nguo za white. Malaika Gabriel. Weka kwa lugha ya Kisungu tusome hizi zote. They were dressing in a clean shining linen and what? Around. Kwa hivyo wale malaika saba wakawa wamejivaa mavazi ambaye ilikuwa inameremeta. Kuna zingine zinasema nguo za white, na kwa chest ama kiuno chao ama hapa akawa wamefunga msipi ambaye ilikuwa ya dhahabu. Twende Zakaria 6 verses number 11. Tunaongea mambo ya manguo. That's why tulisema kuja na nguo ya white. Iko na meaning. Ibada kama hii iko na meaning yake. Mungu hawezi akasema tuvae white kama hana meaning. Zekaria chapter number 6 verses number 11. Ibada yeyote ukiona iko na sababu zake za kuifanya. Ziko na sababu zake. Ukiona ibada nabii amekwambia vaa kanjo, iko na sababu zake kwa maandiko. Sasa ninaweka misingi kwa nini tutumie nguo ambaye ni za white. White inasimamia usafi. Haya, tusome hizi zote. Weka kwa lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili. Verses number 12. Ehe. Verses number 13. Ehe.
Yale manguo itakuwa imefunika hekalu na itakuwa na utukufu. Kwa hivyo kama tumevaa manguo na hiyo utukufu wa white uwe ndani ya hekalu, na Mungu wa uzima atubariki. Isaiah chapter number 6 verses number 1. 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 Kitabu ya Isaiah chapter number 6 verses number 1. Tusome sisi zote. Atena na pindo lake na pindo la vazi lake sikalijaza hekalu. Kama Bwana amekalia kiti ya utukufu, nayo pindo lake nayo nguo yake ikaifunika ile hekalu, na hekalu nayo ikajaa nini? Ikajaa nini? Ikajaa utukufu. Aha, lake likajijaza hekaluni. Kwa hivyo nguo tunapovaa ziko na meaning, na malaika wanatembea na mavazi. Kwa hivyo ibada ya Gabriel anavaa nguo za white. Kwa hivyo kila kara kuna ile kitu inasimamia na kuna ile interpretation ya kara. Utakapoona white, hata utakapoona white ni uelewe ya kwamba ibada ile inafanyika ni ibada takatifu. Utakapoona nguo ya black itakwambia anaida kuna mazizi mahali watu wanavaa nguo za black, that's why wanaenda kuomboleza na kulia. Kwa hivyo nguo iko na meaning kubwa sana wakati wowote utaona ukivaa. Sasa ujumbe wangu hauko hapo, ujumbe wangu uko kitabu ya Kutoka chapter number 23. Kutoka chapter number 23. Hapo sasa ndio nataka. Na tukiwa hapo and then tutaenda kwa Psalms chapter number 91. Mbele yako nitakupatia malaika. Tuanze na hii kitabu ya Exodus chapter number 23 verses number 20. Exodus. Tusome zizi zote. Tusome zizi zote. Tazama mimi nitatuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleke mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Number 1, tazama mimi nitakupatia malaika aende mbele zako. Kwa hivyo Mungu anaponena nitakupatia malaika, mtu akiwa anapewa malaika, mbeleni alikuwa na malaika. Pande hii wameamuka. Ukiona Bwana anasema nitakupatia malaika aende mbele zako, umekuwa na malaika? In another way, huyu mtu ameishi bila nini? Na sasa Mungu ananena anasema, tazama mbele yako nitakupatia malaika mwenye ataenda na wewe na atakupeleka akulinde njiani, akulinde njiani. Akimaliza kukulinda njiani, akupeleke mpaka mahali pale nilipo kutengenezea. Kwa hivyo kama Bwana atakupea malaika leo, pande hii wamenyamaza, wamekuwa bubu. Kama Bwana atakupatia malaika leo, aha, upande hii wanakaa kama wanaamuka. Kama Jehova atakupea malaika leo, atakuongoza kwa barabara, andeni atakusindikiza mpaka mahali pale Bwana anataka akupeleke. Kwa hivyo number 1, utapewa malaika. Number 2, atakulinda kwa barabara. Number 3, atakupeleka mahali Jehova amekuandalia. Kwa hivyo kule Bwana anataka ufike, number 1, Ni safari ambayo utaenda. Pande hii wamenyamaza. Hii maisha ni safari. Kwa hivyo tulipokuja Lang'ata Rongai, tulitoka Mwea na ni lazima turudi Mwea. Upande hii wamenyamaza. Nasema kule tulitoka Witeithie, ni safari tumetoka Witeithie na ni lazima turudi kule tulitoka. Lakini Bwana anasema nitakupatia malaika. Pale njiani nitakupea malaika mwenye ataenda na wewe. In another way ataenda na wewe. Ataenda na wewe. Kwa nini aende na wewe? Kwa nini aende mbele zako? Kwa nini akuongoze? Kwa nini akulinde kwa barabara? Kwa sababu ukiona unapewa malaika, kwa sababu Bwana anajua mbele yako kwa ile barabara tunaenda iko na adui wengi, iko na maadui wengi. Kwa hivyo that's why tunahitaji malaika wa kutembea na yeye, ndio atulinde barabarani na tufike pale Bwana anataka twende. Tazama, mimi nitatuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na akupeleke mpaka mahali pale ninapokutengenezea. In another way, kuna mahali Bwana amekuandalia, lakini hawezi ukafika kama hawezi akakupea malaika. Pande hii wamenyamaza. Kuna mzee amewekwa mahali, lakini kufika mahali Bwana anataka ufike, lazima Bwana akupatie malaika. Jioni ya leo nimekuja kuachilia malaika ambaye Bwana anasema nitakupea. Huyo malaika akienda na wewe kwa ile safari unaenda, no obstacle, hakuna vizuizi. Ukipewa malaika, huyo malaika ndio atakuongoza. Kukitokea kisirani, yeye ndiye atakabiliana na kisirani. Kukitokea magonjwa, yeye ndiye atakabiliana nayo. Kukitokea vita, wewe hautapigana, yule malaika ndio atakupiga. Surudi hapo, sijamaliza, siurudi hapo. Hebu teremka verses number 21 ndio niingie kwa mahubiri, na ni lazima ukubaliana na mimi ndio kufanikiwa kwako kuingia ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo nitaingia kwa ulimwengu wa kiroho. Sasa ninaongea nikiwa kwa ulimwengu wa kimwili, lakini nitaingia kwa ulimwengu wa kiroho. Kuna mistari nitaianguza, kuna burudosa nitang'oa, kuna misiki lazima nianguze, na kupita lazima upite katika jina la Yesu. Kupita ni lazima upite katika jina la Yesu. Aya. Verses number 21. Aya, tusome sisi zote. Inasema jituzeni mbele yake, muisikize sauti yake. Nani? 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 Aya, muisikize sauti yake, wala musimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu. Aha. Kwa hivyo kuna kuweka malaika kisirani and then ukose kusamehewa makosa. Na musike maneno yake na muisikize sauti yake, wala musimutie kisirani, maana hawatamsamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani. Limo ndani ya nani? Ya pasta. Liko ndani, liko ndani. Verses number 22. Twende kwa haraka. Aya, tusome hizi zote. Ehe. Ate nani atakuwa adui ya nani?
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako, ataenda mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Muyebusi, nami nitawakatalia mbali. Verses number 24. Usisundie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamisha kabisa na nguzo zao utazivunja vunja vipande vipande. Kwa hivyo Bwana anasema mbele yako ataachilia malaika, huyu atakuongoza, huyu atakupeleka, atakufikisha mahali Bwana amekuandalia. In another way, kuna mahali Bwana amekuandalia, unahitaji kuingia pale, unahitaji kuingia pale, maana Bwana kuna mahali amekuandalia. Lakini Bwana anasema na huyu malaika usiwahi muweka kisirani, kwa sababu hatawahi kusamehe. Na neno langu limeiweka ndani ya. Kama Bwana anasema atatupatia malaika aende pamoja na sisi, basi ni nani mwingine anapaswa kwenda na sisi? Maana kuna mahali Bwana amekuandalia, na mahali Bwana amekuandalia ni mahali ambaye ni ya kuheshimika. Pande hii wamenyamaza. Mahali Bwana anasema amekuandalia ni mahali ambaye ni ya kuheshimika, lakini huyu malaika ndiyo atasababisha mahali Bwana amekuandalia ufike mahali Bwana amekuandalia. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Usiku wa leo I wish Bwana aachilie malaika kwetu, hatuende pamoja na sisi, kwa sababu kuna mahali tunapaswa twende, tuingie mahali Bwana ametuandalia. Nimekuja na ujumbe kwa ulimwengu wa kiroho, kila ambaye imekuwa ni changamoto kwako, Bwana anasema nitaachilia malaika mwenye ataenda mbele zako, na huyu malaika kama ataenda mbele zako hatakuongoza, hatakufikisha mahali Bwana amekuandalia. Imekuja na ujumbe, hatuwezi bila huyu. Huyu ndiye tunapaswa tumwambie Bwana tunahitaji malaika mwenye ataenda na sisi. Biblia inasema mbele yako nitakupatia. Kwa nini Mungu anasema mbele yako nitakupatia? Kwa sababu wewe umeishi bila malaika, na ndiyo maana watu wengi wanang'ang'ana kwa maisha yao kwa sababu hawana huyu malaika.
Sasa ingekuwa ni wewe, singepiga hiyo sauti unapiga kama ya sijui wewe. Ni ungemaanisha. Na shida ya kanisa ni kujifanya. Ni kujifanya. Bwana anasema kuna mahali amekuandalia, na huyu malaika ndiye anapaswa akufikishe. Bwana anasema mbele yako nitakupatia. In another way, mbele yako akipata milango imefungwa, yeye ndiye ataifungua. Akipata milango waliweka padlock, yeye ndiye atapita naye. Haleluya! Maandiko inasema na yeyote atajitokeza kupigana na wewe, yeyote atajitokeza akuje ngumi ya kupigana na wewe. Biblia inasema ya kwamba na yule malaika ndiye atapigana na adui wa adui.
Kwa hivyo vita itakuwa rahisi kama Bwana atatupatia malaika wa kwenda pamoja na sisi. Hatupaswi kuogopa, kanisa la Bwana, hatupaswi kuogopa, hatupaswi kuwa na uoga. Tunapaswa kusimama na kumwambia Bwana, achilia malaika mwenye atapigana na adui.
wa watoto wangu, adui wa huduma, adui wa nchi yetu. Hear the voice of Lord, hear sauti ya Bwana. Kenya, malaika anaachiliwa, anaachiliwa, anaachiliwa. Ataenda na sisi, ataenda na sisi, ataenda na sisi, hata tutagu.
Reverend, problem yenye tuko nayo, tumeishi na kwa kujiongoza. Na Bwana akisema mbele yako, tazama nitakupea malaika. In another way, hawa watu wanaishi maisha bila malaika. Na ndio unaona kanisa kumekuwa na vita haiishi. Kwa sababu ya nini? Kuliko malaika apigane na adui wako, wewe ndio unapigana. Watu wengi huomba maombi, Bwana, mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Miaka ngapi umeimba ni mwaka wa Bwana na bado uko vile vile? Na Bwana anasema mbele yako nitakupea malaika mwenye atakuongoza kwa barabara, mwenye atakufikisha mahali Jehova amekuandalia. Oh. Kwa hivyo mama, kuna mahali Jehova amekuandalia. Kwa hivyo kuna nyumba ambayo Bwana ameandaa. Kwa hivyo kuna ploti Bwana ameandaa. Lakini unahitaji malaika akufikishe hapo mahali. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya.
Mbele yako nitakupea malaika mwenye atakuongoza, mwenye ataenda na wewe. Akipata jama ya watu wamekukalia chini, akipata watu ambaye kamati ya roho chafu, yeye ndiye atapigana na wao. Anasema ya kwamba adui mimi mwenyewe ndio mimi nitapigana na wao. Kisirani nitakuondolea, mikosi nitakuondolea, nitakuinua machoni ya adui wako. Utapata mali hata kwa milango ya adui. Mimi asema Bwana, nitakupatia malaika, yeye ataenda na wewe. Ile mbaya usimuweke kisirani, usiongee vice versa, usiongee kinyume, asema Bwana.
Kuna wakati mtu anatembea ukipewa malaika. Petro alipokamatwa, Paulo na Sila walipokamatwa, Petro the same same. Maandiko inasema masaa ya masaa 8 malaika akatumwa pale. Biblia inasema ya kwamba akaambia mtume, vaa nguo na uvae viatu, na minyororo yenye alikuwa amefungwa malaika akaivunja. And then ile mlango wa jela malaika akatangulia, akamwambia mtume pita. Wakaenda gate number 2, malaika akasimama. Uzuri wa malaika hapitaki kwa milango. Uzuri wa malaika hapitaki kwa madirisha. Uzuri wa malaika anaweza akaingia hata wakati watu wamefunga, anaweza akaingia hata wakati wameshikana mikono, anaweza akaingia hata wakati watu wananena. Malaika akaingia. Mlango wa pili ukafunguka, mlango wa tatu, mahali kulikuwa na watu, kulikuwa na polisi walikuwa wamekaa ngangari. Malaika akasimama, milango ikafunguka na wote wakalala, na Petro akaingia.
Ninakutangazia malaika akikuongoza, hata kama wamekaa kwa milango, kupenya ni lazima.
Na nitakupeleka mahali Jehova amekuandalia. Can you imagine? Kuna mahali Jehova amekuandalia. Can you imagine? Kuna mtu ako mahali anatafuta mtu kama wewe, hata kama wanasema ni sura mbaya, hata kama wanasema haufai, hata kama wanasema haupendezi, kuna mahali Jehova amekuandalia, na hapo ndio malaika atakuingiza. Nĩngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ rĩrĩa Ngai wa Isiraeli anengere mũndũ mũraika, Jesu rĩrĩa mamũigĩrĩire ihiga na magacoka makauga ũhoro nĩ wathira, Na makauga Jesu mwana wa Ngai ndangĩriũka. Biblia yugaga ya kwamba Maria Magdalene walipoenda asubuhi wakapata malaika.
Malaika akapingirisha ile mawe, naye Kristo akatoka ndani ya kaburi. I wish kanisa la Bwana, Bwana aachilie malaika wake aende mbele zako. Wale wanakufyeka na panga, wale wanakufyeka na uchawi, wale wanakufyeka na githito, wale wanasema haiwezekani, watafagiliwa na malaika. Malaika ndiye atawafagilia. Kazi yako ni kutazama, kazi yako ni kushukuru, kazi yako ni kusema Yesu ni Bwana, kazi yako ni kusema wewe unaweza mambo yote. Malaika atakuzingira, ataenda pamoja na wewe. Hakuna kisirani, hakuna mikosi, hakuna. Can you imagine? Malaika akisimama, hata kama wamesema hey, ni ũhoro wĩ gĩkeno. Malaika akĩringaringa Paulo kĩmwĩra ikĩra iratũ ũcoke ume nĩ niĩ ngũgũtongoria. Ngai arauga nĩegũtũnengere mũraika wake na mũraika wake athiĩ nawe. Kĩrĩa ũkũmenyerera nĩ ndũkaneke waganu, tondũ waganu nĩguo ũtũmaga mũraika eherere mũndũ. Wambĩrĩria kwaria ta mũtumia wa kawaida. Maandĩko marauga ũru mũtikanamwĩkĩre gĩthĩrani, tondũ mũngĩkamwĩkĩra gĩthĩrani mũraika wa Ngai nĩ kwehereheraga. Na rĩrĩa mũraika wa Ngai arĩkia kwehera, mũndũ nĩ kũnoga anogaga. Mũndũ ambagia gwĩka ta mũndũ wa kawaida, wambagia kwaria ta andũ a kawaida, wambagia kũnugunĩka ta mũndũ wa kawaida, ũkomaga ta andũ a kawaida, ũrĩaga ta andũ a kawaida, ũnugunĩkaga ta andũ a kawaida. Thĩ ĩgĩka waganu onawe ũgeka. Maandĩko marauga ũru ndũkanamwĩkĩre gĩthĩrani. Na kumweka kisirani ni kufanya dhambi, maana anasema ukimweka kisirani atakuondokea. Hatima zetu na ndoto zetu sitafika na tutafika na tutaingia. Huyu malaika akiwa pamoja na sisi, akiwa pamoja na sisi. Apostle malaika anaombagwa? No. Biblia inasema ya kwamba tutahukumu mpaka malaika. Ujue wewe ni mtu wa maana. Maandiko inasema hatuwezi tukaomba malaika. Malaika haombagwi. Tunaomba kwa jina la Bwana, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Lakini malaika, mtu anaagiza malaika, anasema mbele yangu kuwe na jeshi, na nyuma yangu kuwe na jeshi, na upande hii kuwe na jeshi, na upande hii kuwe na jeshi. Lakini wakati wa Yesu kurudi, tutahukumu mpaka malaika. Wina mũraika wa Ngai, mbara nĩ ĩhũthaga. Arauga nĩwe ũkarũa nginya na thũ ciaku. Ona kũndũ kũngĩ ũtindaga ũgĩtetera, tiga gũtinda ũkĩyendithĩrĩria. Caria Jesu, wona wacaria Jesu maũndũ mothe nĩ wagĩa namo. Gakanitha kaga mũraika, mũhunjia ageragia kũbanga, kagerie kũbanga, ũgakora nĩ wĩra wa tũhũ, tondũ kanitha ũtangĩtongorio nĩ Ngai na mũraika hatirĩ wĩra. Sikiza nikwambie, yule jamaa alikaa pale kwa kisima akiwa amelalia godoro miaka 38. Biblia inasema Yesu akakuja. Kumbuka Yesu alizaliwa jamaa akiwa pale, na Yesu akafanya kazi akiwa na 33 akaondoka. Huyu mzee akiwa pale akiwa na 38 years. Yesu anampata anamuuliza, mzee, ungetaka kupona? Anaanza historia, akamwambia Yesu, malaika amekuwa akikuja anakoroga maji, mwenye ako na spidi anaingia, mimi nabaki pale. Yesu akamuuliza, mzee, ungetaka kupona? Akamwambia, malaika anakujanga. Kwa hivyo malaika anakuja na koroga maji, wenye spidi wanaingia wanapona. Lakini Yesu akamwambia, chukua godoro, enda. Pointi yangu haiko pale. Uponyaji ulikuwa umewekwa kwa malaika.
Ni lazima angeteremka pale akoroge ile maji, ndio mwenye ukoma na magonjwa aingie pale aweze kupona. Kazi ya malaika, kazi ya malaika, kazi ya malaika. Can you imagine ukipewa malaika, milango yote walifunga? Can you imagine? Itafunguka, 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 itafunguka. Angalia Psalms 92 kwa haraka, uniweke hiyo maandiko ulitangulia nayo. Psalms 92. Psalms 92 ndio ile, tusome hizi zote. Psalms 91 tusome hizi zote. Kwa hivyo atakuangizia malaika wakulinde katika njia zako zote.
Na ile ukubavu uko na warokore au watu wako kanisani, ukubavu wenye uko nayo ni kwa jina ya Yesu na damu, ni sawa hiyo jina na damu zinafanya kazi, lakini angalia pale ile tumesoma, atakupea malaika wa kwenda njiani, na pale anasema nitakuagizia malaika kwa njia zako. Kwa nini njia zetu hatufanikiwi? Kwa nini njia zetu zimejawa na mikosi? Kwa nini njia zetu zimejawa na kisirani? Kwa sababu
Kama kuna kitu unachukia ni Mkristo wa kuishi kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ni sawa, lakini elewa, njia haiendangwi na damu na haiendangwi na hiyo njia, inaendangwa na kuagiza malaika
usiku unapolala. Na that's why watu wengi huota ndoto mbaya, kwa sababu hawaombi maombi ya kuambia Bwana achilia na utume malaika wako wanilinde wakati nimelala. Ndio maana watu wengi wanaenda appointment zote zinaanguka kwa sababu njia zao. Kwa nini mtu anaota akilalwa na yeye na watu? Kwa sababu hakuna malaika. Kungekuwa na malaika, mtu akiwa na malaika unaenda wako kila kona, wakipata kisirani wanamwambia ondoka, kipata mganga ondoka. Si mtu kama huyu, si mtu kama huyu, huyu si mtu wa kufungiwa, huyu ti mundu wa gwikirwo bengo cia kiroho, huyu ti arĩa makuaga, huyu ni wĩra wa mũraika na maĩ. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu mwako katika jiwe. Mpaka mikononi watakuchukua, usije ukahĩngwo nĩ ihiga nginya magũrũ maku. Ũrĩa mũndũ ahĩngagwo nĩ ihiga, atĩ araika magũkũnyita makuoe wega kĩnda yayo, macoke gũtirĩ nginya ihiga. Ihiga nĩ kuga gũtirĩ ũrogi, ihiga nĩ kuga gũtirĩ gĩthitũ, ihiga nĩ kuga gũtirĩ mwana waku ũkanyitwo nĩ kĩmuma. Marĩbangaga maũndũ mao mothe mothe makaringa ihiga, kwa sababu Bwana ataweka malaika. Sema amina, sema amen. Tajiri moja alikuwa na gari ya kifahari, akiwa kwa barabara ukatokea Mkristo akiwa na Biblia, amebeba Biblia na ako na mayai, kwa sababu tajiri sometimes wanachukia Injili, na si makosa ya tajiri. Sometimes wokovu unachukiwa na watu kwa sababu tajiri anaangalia hata tangu ulianza kuingia kanisani, tajiri anakujua, maybe ndiye mwenye hiyo nyumba na anakaa hapo kwa hiyo nyumba. Tangu uanze kuingia kanisani, kiatu ni ile ile, socks ni ile ile, kuvaa ni ile ile, hata kukula ni ile ile. Tajiri alipoona huyu jamaa ameomba lift yako na mayai na Biblia, kamwambia basi unaweza ukachukua mayai uweke kwa buti pamoja na Biblia. Naye mjinga kupafu na ameokoka, akasema ndio, mayai inasumbua tajiri kwa buti na Biblia.
Gari ikaingia kwa barabara ikiwa speed ya 220. A real story. Gari ika lose control, ikatoka kwa barabara, ikagaragara mara tatu, mara nne, mara tano. Tajiri hapo hapo akakufa. Yule jamaa mwenye kupewa lift akiwa amevunjika mikono na miguu, malaika akamkujia akamwambia, sikiza, mimi mwenyewe ndio nilisababisha, maana ulikuwa kwa barabara na mayai na Biblia. Ni mimi mwenyewe niligusa huyo tajiri akupatia lift, maana barabara nitaenda na wewe kwa barabara. Ni mimi nilisema upewe lift, na ulipopewa lift haukufanya jina langu liheshimiwe. Sasa ni yule malaika anamwambia, haukufanya jina la Bwana liheshimiwe. Ulichukua Biblia na ukachukua mayai ukaiweka kwa buti. Sasa mimi Mungu akasema hivi, basi nitalinda mayai na Biblia. Yule jamaa gari ilipokuja watu kurescue, wakapata mayai haijavunjika hata moja, Biblia haijararuka, lakini mwenye gari na gari imepondeka na jamaa spinal cord na miguu, akapelekwa hospitali akiwa ICU. Malaika akamtokea akamwambia, kwa sababu ya kukosa heshima na neno la Baba na neno la Mungu, na Mungu amenituma nikusaidie. Ndio maana watu wa heshima wanakubali kusimama kwa barabara, na wewe ni maskini. Ingawa uko na Mungu, wewe ni maskini kwa sababu Mungu amekupatia malaika. Sasa ndio maana sikulinda mwenye gari na hata wewe sikukulinda. Na mwishowe after hii sauti unaenda kuondoka duniani. After kunenewa hiyo sauti, na yeye akafuata tajiri. Mayai haikuvunjika, Biblia haikuvunjika, kwa sababu walokole ni watu wamejawa na kiburi, wamejawa na kiburi. Mpaka wakati utanyenyekea, mwambie Bwana, si umesema utanipatia malaika? Nipe malaika Bwana, hii safari ni ndefu, bila wewe siwezi. Kwa nini ndoa zimejaa machozi? Kwa sababu mulipigana, mkatusiana, kesirani kikaingia malaika, malaika akaondoka. Malaika hajui kubembelezana, malaika anajua uweke sheria za Mungu, uweke neno la Mungu, atakufanya uwe mtu wa kuheshimika. Tulienda na huyu mchungaji, ninavaa suti na kiatu, naenda kwa mkutano, nainua mikono, nguvu za Mungu zinatembea, watu wanapona. Hapo ndio niliona kansa ikipona. Tunaongea miaka ya 2002. Lakini niko na umaskini, lakini beba niko naye. Mahali Bwana anataka kukupeleka ni mbali sana, lakini unahitaji malaika. Mbali sana. Huduma hii hapa juu, tunajenga huduma hapa juu, tunahitaji watu wa kukaa chini 5000 hapa juu, lakini kufika kiwango ya 5000, lakini lazima Bwana. Na ndio naona watu wengi wanaomba Bwana. Sometimes tuna force Mungu kufanya mambo. Mungu anaona acha nifanye. Oh, unaomba gari? Acha nimpatie. Mjinga hana driving license, hata hajaenda. Ni kwa vile ameona aniko yake akiendesha, akikanyaga mafuta, akitoa sijui Mungu akampea pesa. Aenda akanunua gari. Kutaramuka pale pale Lang'ata, mteremko ile. Hata buruki hujui na kanyangwa wapi, sijui wapi. Kubali malaika kuongoza. Kubali malaika kuongoza. Kubali hiyo nyumba iongozwe na malaika. Kubali nguvu za Mungu zitembee kwako. In the name of Jesus. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako.
Biblia inasema utakanyanga simba na nyoka na mwana wa simba na joka, utawaseta kwa miguu. Kwa hivyo hakuna nyoka, hakuna simba itakuweza.
Kwa sababu wote utawakanyanga ikiwa Bwana amekupatia malaika. Simba, mwana wa simba, nyoka, asema Bwana, wote utawakanyanga wala hawatakudhuru. Mungu akiwa pande yetu, hakuna mtu anaweza akawa kinyume. Simama na miguu yako, mwambie Bwana, nahitaji malaika, nahitaji malaika, nahitaji malaika wa mikono yako. Mwambie Bwana, nahitaji malaika, nahitaji malaika. Kuliko kupiga kinanda, si umwambie Bwana akupatie malaika tu, kwa sababu kinanda tumepiga kutoka jioni. Si uinue mikono yako, mwambie Bwana, nahitaji malaika, nahitaji malaika. Omba sasa, nimekupatia nafasi ya kufungua mdomo, nimekupatia nafasi, nimekupatia nafasi ya kunena, sio mimi, nimekupatia nafasi ya kunena, nimekupatia nafasi ya kunena, nimekupatia nafasi ya kunena. Tazama mbele yako, nitaweka malaika. Tazama mbele yako, nitaweka malaika. Tazama mbele yako, takupatia malaika, atakuongoza, ataenda na wewe, atakufungulia, atakufikisha kwa ile safari unayoienda. Mwambie Bwana, ninahitaji. Mwambie Bwana, ninahitaji. Mwambie Bwana, ninahitaji, nahitaji. Pray sasa, ombeni sasa, ombeni sasa, ombeni sasa. Nimekupatia nafasi ya kwenda kwa Mungu. Agiza malaika, itisha malaika, itisha malaika, itisha malaika, itisha malaika wakulinde kwa safari, wakulinde wakati umelala, wakulinde kwa maombi, wakuongoze, wapigane na adui wa adui ya maisha yako. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Pray. Hata watoto kwenda shuleni na kurudi wakiwa wamebebwa na basi, usione ni ujanja, usione ni jambo ya kawaida. Watoto kwenda shuleni na kurudi jioni, ameweka malaika, weka malaika, weka malaika, weka malaika kwa safari yako kule mbele. Mwambie Bwana, malaika nimeachilia sasa, nimeachilia sasa. Oh yes. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu nainua nitazame, oye, Na maitho mothe ma mwĩtĩo na ngoro ya mwĩtĩo ndĩrĩ kĩndũ ĩgayaga, no Ngai nĩendete ngoro ĩrĩa ĩcanjamũkaga na ngoro ĩrĩa ĩkũngũyagia na mũndũ ũihũirwo nĩ kũnyiha, ngoro ĩyo Ngai nĩamĩrathimaga. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwarĩria. Nĩ ũkuoya moko maku na igũrũ, ũhingũre maitho ma matũ maku, na ũhingũre ngoro yaku, ũcoke ũhinge maitho maku. Nĩ ndĩrenda rĩu ũmũthĩ, nĩ ndĩrenda ũmũthĩ gũkũnengera mũraika ũrĩa ngũtwarana nawe, ũrĩa ũgũtwarana nawe. Nĩ ndĩrenda ume thĩinĩ wa mwĩrĩ ũingĩre thĩinĩ wa roho. Nĩ ndĩrenda ume thĩinĩ wa mwĩrĩ ũingĩre thĩinĩ wa roho. Kwĩna andũ makuona andũ marũgamĩte igũrũ rĩao. Kwĩna andũ makuona araika marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maitho ma mwĩrĩ matingĩona, no maitho ma kĩroho nĩ makuona. Kwĩna andũ makũrũthĩrĩria mone gũkenga kĩgongona-inĩ. Kwĩna andũ makũrora mone Ngai agĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya moko maku na igũrũ, oya moko maku na igũrũ. Okorwo nĩ ũretĩkia hamwe naniĩ, wĩre Mwathani, Mwathani, rĩu nĩ ndĩrenda mũraika ũrĩa ũgũthiĩ hamwe nani, nĩ ndĩrenda mũraika ũrĩa ũgũthiĩ hamwe nani, nĩ ndĩrenda mũraika ũrĩa ũkũndongoria, mũraika ũrĩa ũgũtwarana hamwe nani. Nĩ ndĩtongoretie ihinda inene nĩkĩo ndĩrahotwo mbara-inĩ, nĩ thiĩte ihinda inene nĩkĩo ngoretwo ngĩrĩra, nĩ ngoretwo Mwathani ngĩtongoria nĩkĩo ndĩrahotwo mbara-inĩ. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda mũraika waku, nĩ ndĩrenda mũraika wĩtagwo mũraika wĩtagwo mũraika mahe Mwathani, nĩwe ndĩrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gabriel nĩwe ndĩrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũi wa mbara nĩwe ndĩrenda Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwambie Bwana, omba kwa sauti, omba kwa sauti, malaika waachiliwe sasa. Na kupatia nafasi ya kusema uachiliwe sasa, na kupea nafasi ya kusema waende mbele zako, waende mbele zako. Akulinde ukienda, akulinde ukirudi, awe mbele yako, awe mbele yako kwa ajili ya adui, adui wa maisha yako. Malaika aachiliwe. Oh yes. Tenda kazi Bwana, tenda kazi. Peleleza, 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 peleleza kisirani yote, peleleza, peleleza, achilia sasa. Nimeachilia sasa, ameshuka, ameshuka. Pande ile, pande ile. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana. Wewe mind your own business, mind your own business. Malaika washuke sasa, malaika washuke sasa, malaika washuke sasa, malaika washuke kwa hii madhabahu, malaika washuke kwa hii madhabahu. Kuwe na msako, kuwe na msako, kuwe na msako, kuwe na msako. Nyumba ziachiliwe, karama ziachiliwe. Ninaachilia sasa, ninaachilia pande hii, ninaachilia pande hii. Kuwe na malaika hapa, kutembelewa na malaika, kutembelewa na malaika. Receive it, receive it, receive it. Wote wapigwe, wote waondoke, malaika wa giza waondoke sasa. Kuwe na malaika wa Bwana, kuwe na malaika wa Bwana, kuwe na malaika wa Bwana, kuwe na malaika wa Bwana. Oh yes, oh yes, oh yes. Kule nyuma wameingia, kule nyuma wameingia, kule nyuma wameingia. Ninaona wazee, ninaona wazee, ninaona malaika wameshuka sasa, wameshuka sasa, wameshuka sasa, wameshuka sasa, wameshuka sasa. Ibada hii Juu yako wameshuka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Rababababa, rababababa. Kila uchafu uondoke, kila uchafu uondoke, kila uchafu uondoke,